Thank you very much. And also we have with us the members of the Fourth Estate, the media. We recognize your presence and we appreciate your presence.
Chair of the supervisory, that is the Chamber Cooperative Society, which I was given by the Chamber President. Thank you.
Okay, Excellency, Governor Ken Lusaka, Chamber President, all protocols observed. My name is KK Mutai. I am
Yeah, they can come just as friends in different capacities. And to thank you because you have come back now to work, because we had an MOU, I remember, before we voted for you as a region and as a branch, we had an MOU which we agreed that we'll work upon, and we are happy that you are here today. Of course, I don't overemphasize the role of Chamber of Commerce. I think this is very critical for us because for the first time, we are seeing the Chamber of Commerce coming mashinani. When we were growing up, some of you are my age mates, during the years of Akina Kassim Owango, this looked like an elite club for people in Nairobi and very big business people. But we are happy that the Chamber of Commerce now is here in Bungoma, hapa mashinani. And we are looking forward to working together and seeing a lot of improvement in the lives of our people. I know one area that, and you'll be talking about it, is in agriculture. This region is known for agriculture. Luckily, I'm also the chairman of the Committee on Agriculture in the Council of Governors. And when we were having a brief discussion, we were saying that we now really need to talk to our people to have a change of mind, especially in agriculture.
Chamber of Commerce, kwa sahihi tunataka kuangalia maneno ya kujenga uchumi wetu wa Kenya na kujenga na kuinua hali ya wanabiashara, wale wanachama wetu wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Na vile tumekuwa hapa, tunajua hapa ni maneno ya kilimo ambayo iko juu, na tumeweza kuongea wanabiashara, tumeweza kuongea tena na county government, na tunajua kwamba biashara ni uti wa mgongo wa hii county. In fact, tumejua kwamba asilimia 95 ni kwamba hapa Bungoma inaweza ikafanya maneno ya kilimo, na kuenda hapo kuna zile mazao ambazo zinaweza pata soko pale nje, na kwa kila wakati mnaona sisi tukifanya muungano na wanabiashara wengine hapa Kenya, wanabiashara wengine Afrika na hata nje ya Afrika, na tuko na MOU karibu 200 ambazo hizo zinaongelea kwamba tunaweza pata soko kwa bidhaa zetu. Nikianza kuongea maneno ya avocado, tunajua kwamba soko ya Europa ndio inaongoza. Tuko na wanachemba pale ambao wametuambia tuambie zile hizi mazao vile ziko, tunaweza fanya packaging hapa hapa Bungoma na tunaweza tukafanya escort. So pale Europa tunaweza pata soko yetu. Kuna hizi nchi za Uarabuni tunaita GCC countries. Tuko na tena soko nyingine kubwa sana pale China, na mumesikia karibu miaka 5 iliyopita ni kwamba China walikubali kwamba tunaweza peleka avocado yetu pale.
Mambo mengi ambayo tumezungumzia ni kwamba tunataka vijana wetu tufanye industries ambazo zitasalisha kazi kwa vijana wetu. Mnajua ya kwamba vijana wamesoma, lakini inafika wakati ambapo wakati wa kazi hakuna. Sasa hii trade fair yetu itatusaidia kushowcase na kuambia vile tunapanga mambo ya industries. Pia tumeongea kuhusu mambo ya Masinde Muliro University ambayo iko Webuye. Sasa imekuwa aggregated kwa university ya Muliro. Tutakuwa na TVET courses zitakuwa pale, na tunataka kusema ya kwamba tunashukuru serikali ya juu na serikali ya county jinsi ambavyo wamepangana, na mpaka sasa tumepata hiyo Webuye itakuwa inaendelea sawa sawa. Pia ningependa kuambia vijana wetu ya kwamba Webuye Pan Paper Iko na kazi ambayo inaendelea mule ndani. Tunaomba yule mwekezaji ambaye amewekwa kule, tunamuomba ya kwamba afungue zile line zingine ambazo zinaendelea, ambazo hazifanyi kazi, so that kazi inaweza ongezeka katika Pan Paper.
All the way from Meru County, Kenya National Chamber of Commerce and Industry. I'm also in charge of the chamber.
The staff.
Thank you, Your Excellency, the Governor, the President of Kenya.
Chief Officer, Agriculture and Irrigation.
Your Excellency, Sir Timothy Wanjala Wafula, Chief Officer, Youth and Sports.
Your Excellency, Sir, I'm Edward Kahata.